Wewe Okela akili huna. Wewe laiti Okela ungekuwa na akili ungenisikiza ninachokiongea mimi. Okela mimi ninachokiongea yani cha kukuweka wewe mazingira mazuri na sio cha kukuweka matatizoni. Ushanielewa? Mimi sio mjinga kutoka hapa kuja kwako mimi kukwambia habari hizi. Ninachokwambia mzee Kipongo unavyomuona ni manyasi tu akitikisika. Yeye anajua mwanae pale anafanya mapenzi. Ushanielewa? Sasa leo hii wewe unakuwa na habari utakaoenda ukamuoe Fitina. Huyu atakuweka matatizoni ndugu yangu. Hapo siwezi nikakuacha wewe upo matatizoni hali ya kuwa mimi naweza kukuokoa. Lazima nikusaidie. Msaada wangu mkubwa ni huu naokwambia. Naomba unielewe Okela.
Unasikia? Mimi siko kwa kumchezea binti yake, bali niko kwa kutaka kumuoa. Unaona? Ndio maana mimi yule mzee hata simuogopi. Sasa hizo habari unazoniletea za kwamba mimi niachane na yule mzee, sidhani. Sidhani kabisa Ngwele. Na hata i make sense kabisa kwenye akili yangu. Nachotaka kukwambia ndicho hicho ndugu yangu. Mapenzi yangu mimi na Fitina achana nayo. Wewe utabaki kuwa rafiki yangu tu, lakini sio kuingilia mambo yangu mengine yasiyokuhusu. Unanielewa? Mimi naona huna habari zingine. Kwa heri.
Mwanzo na mwisho.
Nakuhakikishia hilo.
Okela. Okela. Okela utapata matatizo. Okela takiwa uelewe mimi ninachokwambia Okela. Habari za Fitina za nini upate, kwani wanawake wangapi hapa kijijini Okela? Eh? Fitina nakupa matatizo Okela. Utaki kunisikiliza Okela? Ninachokwambia utakuja kunikumbuka. Weka hivyo hivyo na bichwa lako lilivyokuwa box hilo. Hilo bichwa maji hilo. Hilo lazima wewe litakugharimu.
Odi odi. Wewe mzee mshenzi. Odi.
Mbona kuja na matusi?
Kwa nini umetukana nini hapo?
Sasa kumwambia mtu mshenzi nimekukosea nini? Sio matusi?
Si umeelewa ndio maana ukatoka.
Haya, tatizo lako nini? Na mitusitusi yako hiyo.
Yaani wewe mzee. Tulia wewe mzee, uone haya, muone kwanza sura yake. Wewe kumuoa Fitina wewe.
Kwa hiyo sasa unachotaka?
Yaani mimi nilikuwa nakushauri unioe mimi mzee mwenzio tukae ndani kuliko Fitina.
Alhamdulillah, wewe kuja kunichekesha. Mimi mzee Nzonzo nikuoe wewe kivipi sasa kwanza? Wewe ulimwona mtu wa sampuli yangu, angalia mwili mororo. Kama ni mpaka samli vile. Kula rubesi. Mimi natisha.
Yaani wewe mzee, hapa kijijini mananasi hayaendelei, mvua hazinyeshi kwa sababu ya laana zako.
Kuoa neno la laana, wewe hata dini huijui. Kuoa mipango ya Mungu. Leo ukasema mimi nina laana. Wewe umetumwa. Wewe umetumwa, nishakuona.
Usifanye kitu tunaongea. Kwani unafanya kama sio ukweli?
Nasema hivi na pale kwa sababu umekuja kwanza, wewe mzee mshenzi, sijui hivi na hivi. Shida yako nini ndio ninachokuuliza. Bora nioe mimi nikuoe wewe. Nakupeleka wapi?
Mimi naona wewe una ukaribu sana na Fitina na nahisi wewe ni rafiki yako.
Ndio. Sana. Sana ni sana, hakuna.
Sasa basi, nataka nikuagize ukamwambie kwamba mimi nampenda, nataka nimuoe.
Logolo. Yaani sio kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa. Ni kitu ambacho kinawezekana muda wote saa yote. Ni kitu cha kuamua tu kwenda kuongea naye. Lakini kinachoshindikana, hatuwezi kumforce mtu. Moyo wa Fitina unajulikana kabisa dhahiri, wanakijiji wote wanafahamu upo kwa mzee Zonzo. Sisi tunaforce tu. Tutakuwa tunapoteza muda, tunatonga maji kwenye kinu. Kwa nini muda huu ambao unakaa unafikiria Fitina usifikirie mwanamke mwingine? Fitina, moyo wake, mawazo yake yote yako kwa mzee Zonzo.
Ndaye, naomba umshauri Fitina, mimi nimuoe.
Basi nisikilize. Narudia tena. Uwezo wa kumpata Fitina unao. So wewe ni mwanaume kama wanaume wengine tu, lakini tutakuwa tunajisumbua, tunapoteza muda wetu. Moyo wa mtu kichaka. Logolo, Fitina yupo mtu ambaye anampenda. Anampenda sana Zonzo. Sikwambii uongo, ukiachana mimi ushauri wangu kumshauri, lakini pia anampenda. Ingekuwa ampende mimi angeniambia anampenda. Hahitaji kuwa na kijana yoyote jamani.
Hebu angalia kwanza bodi hii na bodi ya mtoto Fitina, na wewe wapi na wapi? Wewe miguu kama mbu nakupeleka wapi? Ondoka kama ulivyokuja.
Mimi siondoki.
Ombi.
Sikiliza nikwambie, mimi siondoki.
Unasema?
Afu nasikia wewe mke wako wewe ulimua mwenyewe na uchawi wako.
Hiyo akili yako wewe inavyokutuma. Wewe hiyo ni akili yako wewe. Rudi kama ulivyokuja. Moja. Rudi kama ulivyokuja.
Ukweli unauma.
Nimekwambia nenda.
Ndio, ukweli unauma.
Unanisikia unisikii?
Muone kwanza.
Nitakupiga mangumi mpaka unabisha.
Wewe njaa.
Kama umekuja.
Sana mimi huyu katumwa tu kwa vyovyote katumwa. Shenzi kweli. Wallahi kitoto. Yaani kimepita mle mle. Maneno anayozungumza ya ukweli tena sasa. Wallahi hadi ni mtihani. Haya kapasuka huyo kaondoka. Na kwa sababu ya kumfukuza ningekuwa na mimi leo. Ana lolote. Uzi mkubwa. Kumuoa.
Ndaye. Mimi naamini hii kazi utaiweza. Ndipo kama utaweza kumuongesha Fitina na atakubali mimi nimuoe, nitakupatia kiasi chochote cha pesa unachokihitaji.
Kweli?
Ndipo jambo litakuwa vizuri.
Ipo keshi au?
Hapana. Tunaona sasa hivi karibu ya msimu nikishavuna tu basi nitakupatia hiyo pesa.
Sasa nisikilize. Ili asiwe marefu, tusikaushane koo. Subiria huo msimu wako wa kuvuna. Ukivuna, ukikaribia kuvuna au ndo unavuna leo umepata pesa, nitafute.
Mandaye. Mimi nampenda sasa hivi, nataka kumuoa sasa hivi, naomba mpaka nisubirie msimu, inakuwaje sasa?
Sasa Logolo, pesa ya kunipa mimi nikurekebishie mambo yako hauna. Utakuwa na pesa kwenda kumwoa Fitina kweli? Cha kukushauri, subiria huo wakati umefika, unavuna, una pesa yako mkononi, then nitafute.
Da. Kweli pesa ndio kila kitu.
Dada Hanifa.
Niambie mdogo wangu.
Sema nashukuru sana kukutana na wewe hapa. Maana nimekuja nyumbani lakini sijakukuta, ila kwa kuwa nimekuona hapa nafurahi sana.
Haya, ushaniona.
Mimi bwana nilikuwa na jambo moja. Hilo na sina budi kukuita mama mdogo.
Mama mdogo?
Ndiyo, kwa sababu mimi nataka kumuoa Fitina. Sasa kwa kuwa nimekuona wewe, mimi nahisi itakuwa ni njia rahisi ya kunirahisishia mimi nikapata kumuoa Fitina.
Wewe ndio unaitwa nani?
Mimi ndio Okela. Alafu mama mdogo, upande wa babake mimi naona halina tatizo, make mimi na babake tunakaa tunaelewana vizuri, unaona haina shida kabisa. Kwa hiyo kwa mambo madogo madogo tu haya, sema la swala la kukutana na Fitina linakuwa kama tatizo, ila kwa kuwa umekuja wewe, mimi natumai utanisaidia mama mdogo.
Ishi hapo hapo. Sasa wewe Okela na huyo ndugu yako huyo ambaye taarifa zake nishazipata na kilichonileta hapa. Umenielewa? Ukampe taarifa na huyo mzee Zonzo. Mwanangu nimekuja kumchukua aende akasome. Upo? Unavyoniona hapa nimekuja kumchukua Fitina aende akasome. Habari ya kuolewa mwanangu haipo.